Taarifa nyingine zinaarifu kwamba serikali imefanya mashauriano na vyama vinavyowakilisha wasimamizi na wafanyikazi wa vyuo vya TUK, UASU na KUSU ili kutatua mizozo inayopelekea migomo ya mara kwa mara. Akizungumza baada ya mkutano huo, Waziri wa Elimu Julius Migos alisema wizara itabuni sera mwafaka ya kuhakikisha njia za kutatua masaibu ya wasimamizi na wafanyikazi wa vyuo. Aidha, amesema mkutano huo umejadili njia za kuhakikisha maafisa wanaogoma wanarejea kazini na kuhakikisha masomo katika vyuo vikuu hayatatiziki tena.
As you all know, TUK University workers and academic staff went on strike in the month of February, and we've been trying to negotiate a return to work formula. And so as a technical team between the Ministry of Education and the TUK staff and management, I've worked a recovery roadmap for the university itself, so that we can have a structure where we are going to have a sustainable structure in the discussions that we are having, so that we have a sustainable agreement for TUK University.
Naam, tunapumzika kidogo ili tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini usiende mbali kwani tuna taarifa zaidi tarejea nazo muda usiokuwa mrefu.